Baada ya mapumziko ya siku nzima ya jana, hivi ndivyo ilivyokuwa. Wengine walienda msikitini kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia katika mechi yetu na Uganda, lakini wengine walikuwa mtaani wakisafisha macho kuangalia huku na huku mji jinsi ambavyo unakwenda. Mambo yalikuwa ni murwa kabisa. Wengine walikuwa wakijivinjari kama unavyoona. Yote hayo ni katika kuiweka akili ikae sawasawa katika mechi inayokuja. Na hivi ndivyo unavyoona mambo yamekuwa mazuri, akili imekaa vizuri na hapa ndiyo sasa wakirejea katika hoteli yao kwenda kuendelea na majukumu, na hivi ndivyo unavyoona. Basi kukawa kumekucha siku ya mechi hiyo, vijana wakipata breakfast kujiandaa kwenda katika kikao cha mechi. Na hivi ndivyo ambavyo walimu wanaonekana wakiweka mipango yao, wakiandaa somo. Mwalimu kocha mkuu Kim Poulsen, lakini na msaidizi wake Shedrack Nsajigwa wakihakikisha kwamba mechi hiyo Mganda hawezi kutoka, na wachezaji nao wakiwa wameishafika katika chumba hicho tayari kuwasikiliza walimu wao. Na hivi ndivyo ambavyo mwalimu alianza. Hebu tumsikilize.
That this performance will give a result that we get something out of it. Either we prefer a win or a draw. Then we are sure to be number one as a team.
Ndiyo,
When we perform as a team, it means every single of you are giving your very best and make a difference to support the team performance.
mwalimu akiwasisitiza wachezaji wake.
Kikoti. If you go here, you pass to him.
Ndiyo,
If you go here, you pass to him. This area we will have, because these three guys, number 8, 7 and 10, they don't like to support him very much.
anawaambia hapa Waganda watacheza hivi na sisi tunacheza hivi.
He's very much alone. So if we are the smarter team, what do you call it, bongo bongo?
Ndiyo, na walimu nao na viongozi wakisikiliza kwa makini,
Huh? Then you can beat him.
hata wachezaji pia wakisikiliza.
So when we have the ball, he's the guy moving up. So then it's Kelvin Nasron and Kikoti. Maybe Kikoti is not in here, then there's Kelvin Nasron and Meshak.
Ndiyo, wewe pita huku, wewe njoo huku,
But I want the focus that this area are some people who have supported you for many, many years.
mtu hatoki. Na hapa akiwapahusia,
Maybe your family that didn't have much money, but the little money they have, they go and buy boots for you and bring you to the ground and pay a little money so you could play.
ndiyo mwalimu,
They have suffered.
yes coach, yes,
Now you can make them proud. Huh?
ndiyo.
That's the moment where you can show them thanks for all the support.
Basi anavyowaambia kwamba ndiyo sisi ni Watanzania, lazima tujifeel, lazima tuonyeshe kwamba sisi ni Watanzania.
Today you can see what I do here. Ready? Thank you very much.
Basi vijana walishukuru.
Inakuwa nini? Inakuwa rahisi.
Shedrack naye aliongeza mambo yake.
Kitu cha kwanza. Cha pili ni kusaidiana. Sawa. Kuna wakati huwa mnakwenda kucheza.
Asante Shedrack.
Magoli yote tumedominate sisi.
Naye mwalimu Julio alikuwa na yake.
Lakini Dar es Salaam tumewafunga goli 5, lakini wamepata goli 3 kwa upumbavu wetu sisi wenyewe, kwa kutofuata maelekezo ambayo profesa akasema na mwalimu hapa amesema. Nafikiri ndio amesema. Sema bonus
Asante mwalimu, asante sana. Basi mpaka dakika 90 zinaisha, Uganda 1 Tanzania 1, hivyo Tanzania kufuzu katika hatua inayoendelea. Basi baada ya mechi hiyo kurudi hotelini, coach Kim Poulsen alikuwa na maneno machache ya kuongea na benchi lake la ufundi, mikakati, kupanga mikakati mechi inayofuata. Jamani Watanzania, tunawashukuru sana sana kwa maombi yenu, kwa sala zenu, kwa dua zenu. Na hivi ndivyo unavyoona moja ambao wameuonyesha benchi la ufundi. Na baada ya hapo vijana jioni, baada ya mapumziko, waliendelea kwenda kupata chakula. Na hivi ndivyo unavyoona vijana wakipata chakula chao cha jioni huku wakiwa na furaha tele. Basi niwashukuru sana Watanzania hii kwa dua zenu, kwa sala zenu. Tuendelee kuwa pamoja. Hawa vijana ndiyo Taifa Stars ya kesho. Hawa vijana ndio watakaoendelea kuipeperusha bendera yetu. Tuendelee kuwasapoti, tuwasapoti chama cha mpira wa miguu Tanzania, tuisapoti serikali na serikali nao lazima tuwasapoti basi TFF ili waweze kuwa na mipango thabiti kuhakikisha hawa vijana wanafanya vizuri na wanakuwa ni tegemezi katika mechi zijazo na kuhakikisha tunakuwa na timu ya taifa bora katika siku zijazo. Hakuna njia ya mkato, lakini ni kuwaandaa hawa vijana. Hivyo basi, serikali tunawaomba tuweke mikono yetu, tuweke nguvu zetu. Mwisho kabisa, basi niwashukuru chama cha mpira wa miguu Tanzania, huku ikiwa inaongozwa na rais wa chama cha mpira Tanzania, Rais Karia, lakini pia bila kumsahau katibu mkuu wa chama cha mpira wa mguu Tanzania, Wilfred Kidao. Wanafanya kazi nzuri sana. Hivyo tuonane mechi ijayo. Mungu ibariki Tanzania. Kwa heri.